Hello guys, welcome again to Momanyi Esimba Channel. Today I'm coming live from Kiomiti. Pengine kama hujui Kiomiti inapatikana wapi, inapatikana kwa Kisii County, kwa mji wetu wa Kisii County. Na siku ya leo tumeweza kutembea kwa familia ya kina Edna, ule msichana ambaye alikufia Lebanon. Na hapa tulipo tuko kwa shosho yake penye amelelewa. Na hapa niko na mama Edna na pia babake. Ningependa kwenda moja kwa moja waweze kutueleza pengine venye Edna alitoka nyumbani akaenda kazini. Karibu sana mami. Unaitwa nani?
Naitwa Feni.
Wewe ndio mama Edna.
Eh.
Pole sana. Na pengine kwa ufupi tu, najua bado uko na mauchungu na najua huwezi ongea mambo mingi sana. Ningependa tu uniambie venye Edna pengine alitoka nyumbani na ulikuwa naye wakati gani, ndio tuweze hata wapenzi watazamaji waweze kuelewa.
Mimi Edna tulikuwa na yeye wakati nilikuchanga hapa nyumbani makumbusho ya babangu last year November, ilikuwa ni tarehe 5. Sasa kutoka hapo tukamalizana na yeye akaenda. Tangu sasa siku hiyo kufika Disemba hatujai wasiliana na yeye, hata sikujua mahali alikuwa ameenda mpaka last week but one ndio nilikuja kupigiwa simu eti Edna alikuwa ameenda Lebanon na hapo mahali alikuwa ameolewa. Eti ameanguka kutoka kwa ghorofa akavunjika kila mahali. Sasa ilikuwa tu hivyo.
Na hivyo ni kusema hata umeweza kusema ya kwamba Edna alikuwa ameolewa. Na pengine ulikuwa unajua ameolewa ama ilikuwa tu ni kisirisiri?
Alikuwa yeye. Haikuwa kisiri. Eh.
Hivyo unajua na bwanake pia.
Manake mimi hatujai onana na yeye, na msichana ndio nilikuwa tunaongea na yeye.
Na pengine kwa simu mlikuwa mnaongea na bwana Edna ama mko iwasiliana?
Sio kila siku.
Lakini ulikuwa unamjua tu kupitia kwa simu.
Mm.
Na pengine ni kusema ya kwamba hukuwahi jua hata siku moja kwamba Edna yuko nyumbani ameenda Lebanon kazi.
Sikuwa najua, nilikuja nikaanza kushtuka ikifika Disemba nampigia simu haingii. Kwenda kurudia kupiga simu haingii. Sasa ikabidi nikaanza kupiga masimu hapa nyumbani. Unajua mtoto alilelewa hapa nyumbani. Sasa nikaanza kupigia mama yangu. Iko msichana wake, yaani iko dada yake mwenye anasomea tu hapa. Naambia mama, hebu tuma Marion aende kwa Diana wamuulize, waulize aliendanga wapi juu simu haingii. Hata angalau wampee simu tuanze kuongea naye.
Mwanze kuongea.
Mtoto kwenda huko awampee simu, wanakalisha mtoto mpaka majioni, ama wampee simu wanamwambia mtoto anafanya kazi Kisii Town huko supermarket. Sasa nilirudia mara mingi sana kujaribu kuuliza, hawampei. Mpaka dakika ya mwisho iko siku nasikia Marion waliongea na dada yake akamwambia eti anafanya kazi Kisii Town. Sasa kufika hapo sasa nikasema kama mtoto ako vizuri, acha nini nianze kufuatilia juu hawampei simu, hawampei chochote, hatuongei na yeye. Sasa hata mimi nikanyamazia hapo mpaka sasa hii shida ilikuja ikaanza kutokea.
Okay. Na nimeweza kusikia umeweza kusema ya kwamba ulikuwa unajuana na bwana wa Edna. Na pia wakati ulianza kumtafuta ulipiga simu hapa nyumbani. Na pengine haukuwa na namba ya bwanake.
Huyo bwana yake hata namba yake alinipeanga, sijui walipeleka, hata niliwatafuta wote. Mama ya mzee haingii, mzee wa Edna haingii. Sasa ndio ilibidi nikatafuta another option. Niwatumie mtoto aende wawaelezee mahali Edna alienda, hawasemi, hawaongei chochote mpaka sasa last minute ndio wamekuja kuniambia Edna aliendanga Lebanon na ameumia.
Na mama, ningependa nikuulize swali, na pengine kama wewe mzazi na umeweza kupatia ujumbe mwisho mwisho kabisa ya kwamba mtoto wako ameweza kuumia. Kama wewe mzazi uliichukuliaje?
Ilikuwa kitu ya kushangaza sana. Ilinishangaisha mpaka nilichukua step nikapigia ndugu yangu mwenye ananifuata. Nikamwambia juu mimi siyuko hapo, hebu muende hapo mpaka hapo mahali huyo mtoto ako, wawaelezee vile ilikuwa, juu ilikuwa ni kitu ya uchungu zaidi. Hujaiona mtoto wako mwaka mzima, ndio hii unaambiwa mtoto ameumia, hujui mahali ameumilia. Sasa nikamtuma. Sasa vile niliwatuma kufika hapo, wakaambiwa hawawajui. Hawawajui hao wenye niliwatuma. Sasa kufika hapo sijui walienda wakanini wakafanya wakarudi tena, wakuja kuwapea hiyo nini agent yao, ndio sasa wakaanza kushughulikia hapo.
Na pengine nani alikupatia ujumbe ya kwamba Edna ameweza kukufa?
Sio kukufa. Mimi nilipigiwa ripoti hivi na mama ya sasa tuseme mother in law wa Edna, eti Alinipigia kitu ilikuwa saa 9, ilikuwa 25th.
Ya kijana sasa.
Nilikuwa natoka shamba kwenda mahali ninakaa. Ikakuja namba yenye haina jina, nikaipokea. Kwenda kupokea, akanipigia, mimi ni mama ya nani, ya EDINAH. Na ulikuwa umejua EDINAH alikuwa ameenda LEBANON? Nikamwambia sasa unakuja kuniambia saa hii, sikuwa najua. Sasa mnaenda mnafanya vitu, sasa ikienda kufika last minute ndio mnaanza kuniambia. Si nikasikia kenye ananiambia, unajua utaisa nini, wacha nisikie kenye ananiambia. Nikamuuliza sasa imekuaje na EDINAH? Akaniambia EDINAH tumepigiwa simu, alianguka juu ya ghorofa, amevunjika mikono, sijui ameanguka kichwa sijui imepasuka. Sasa kufika hapo nikasema si unajua iko kitu inakukujia ile yani ya kushangaa. Nikazima simu, nikaenda. Nilikuwa bado sijafika kwa nyumba. Nikaenda nikafika kwa nyumba, nikakaa nikakuwa settled. Nikakaa sana nikachukua simu yangu. Nikapiga kurudi, nikawapigia sasa back wanielezee. Sasa tena kunienda kunielezea, wanielezea vile mtoto ameumia, wakaniambia mtoto ameanguka, ameumia mikono, sijui kila mwili, kila mahali, hii kichwa imepasuka. Sasa kufika hapo ndio nikachukua jukumu nikawapigia mandugu zangu. Juu si naona mtoto alilelewa hapa, hapa ndiye amemea, hapa ndiye amesomea, hata wakati amesoma kuanzia darasa la kwanza alikuwa hapa kwa mama. Sasa nikawapigia. Nikapigia ndugu yangu huyu mkubwa mwenye ananifuata, akaniuliza umempigia Dominic? Nikamwambia nitampigia, nikapigia Dominic. Akaniambia sina credit saa hii dada yangu, wacha nitakupigia kesho yake. Kesho yake kufika akaniambia ni nini, akanipigia. Akaniuliza kuna namba ya hiyo mama? Nikamwambia eh. Uni forward hiyo namba, alafu juu alikuwa ameniambia jana iko mapicha yenye wametumia, na nikamwambia mimi sina simu kubwa, simu yangu yenye nilikuwa naye ilikuwa imeharibika, niko na kasimu kidogo. Sasa ikabidi nimpee namba ya huyo mama, alafu huyu wawasiliane na yeye ampigie hiyo amtumie hiyo sasa hiyo mapicha ya ng'ambo yenye walitumia.
Na pengine ningependa kukuuliza, umeweza kusema kwamba Edna alienda au hukuwahi jua. Hivyo ni kusema hukuwahi pata usaidizi wowote wa Edna hata siku moja?
Hata siku moja. Hata siku moja nimeifuatilia EDINAH na natuma watu kwao. Hiyo au hawataki kutupea hata namba ya simu. Tunatuma watoto, ninatuma mtoto, napiga simu huku mahali ninakaa, naambia mama yangu apee dada yake nafasi aende amfuatilie wanipee hata namba tuongee na mtoto. Walikuwa hata hawataki kunipea hata siku moja. Sasa kufika hiyo tarehe 25 ndio walinipigia simu kuniambia EDINAH ameumia na ako LEBANON.
Na pengine uhusiano wako na mtoto wako Edna ulikuwaje?
Ilikuwa sawa. Mimi hata hakuna hata siku moja tuliwahi kosana na mtoto wangu. Kila kitu tulikuwa tunamfanyia vizuri. Kenye alikuwa anataka tulikuwa tunamfanyia sawa. Hata wakati tulikuwa kwa makumbusho ya baba yangu tulikuwa na yeye, akaniambia simu yake imeharibika, anataka atengeneze simu juu sijui ni mtoto aliangusha. Mpaka nikamtumia pesa kutoka huko mahali nakaa Narok. Ilikuwa 1500, alikuwa kuenda kutengenezea screen ya ndani, nikamtumia. Tangu wakati huo vile alimaliza kutengeneza simu, akanizimia simu, aniongeleshi, kujaribu kutafuta mtoto Disemba simuoni. Hiyo masiku yote hatujai mimi kuongea. Mimi sikuwa na shida na mtoto wangu.
Na ulikuwa unajua Edna kuna mtoto?
Eh.
Na ulishawahi ona mtoto hata siku moja?
Mtoto nilimuonanga siku moja wakati nilikujanga mazishi hapa nyumbani, akaenda akaniletea. Kama hiyo simu yangu kama haikuwa imepotea, hata ningewaonyesha, hata aliniletea yenyewe mtoto nikakuja nikamuona.
Sasa Edna ameweza kukufa. Mpango yako ni vipi? Atazikwa wapi? Uko sawa na familia ya kijana wa bwana wa Edna ama hauko sawa? Mawasiliano yenu yako aje?
Ama mimi hiyo familia, sasa familia yenye hata hainitambulishi mtoto wangu iko aje. Sasa itawezekana hata mimi niwapee mtoto wangu juu kama tungekuwa tunaelewana vizuri, si wangeniambia mama EDINAH, EDINAH anataka kwenda ng'ambo. Tuwasiliane, tuongeleshane, tuelewane. Sasa itafika wakati vitu imeumana alafu ndio wanakuja kunijua, mimi sitaki. Aha.
So ni kusema kwamba Edna atazikwa pengine kwako nyumbani.
Kwangu eh.
Na mtoto wa Edna itakuwaje sasa?
Mtoto wa EDINAH si mtoto ni wangu. Sisi hakuna mahali tumeandikiana EDINAH aliolewa. Aha. Sasa hata hatujui ni muda gani walikaa na hiyo mzee yake. Juu EDINAH hawakuniambia.
Na sasa mtoto ako wapi?
Mtoto alikuwa amemwacha hapo kwake.
Kwake.
Juu sasa unaona vile alienda hakuniambia. Si hiyo ni vitu yao walifanyanga kivyako, hawataki kujua wazazi, labda sijui kengine kenye waliambianga yeye. Sasa hapo sijui.
Sasa Edna ameweza kukufa na pengine umechukua hatua gani? Umeweza kufika kwa ile familia kama wazazi wa Edna?
Mimi siendi. Mimi sioni nitaenda.
Na ni watu wengi wanakutazama sasa hivi, pengine ni usaidizi gani ungependa kuomba kutoka kwa wapenzi watazamaji, pia serikali?
Wanisaidie mimi nione kama vile nitazika mtoto wangu.
Okay, pole sana. Nitakuwa narudi kwako baadaye. Ningependa niende kwa mzee aweze kutueleza venye ilikuwa, kwa sababu pia ni story ya uchungu sana, pia ya huzuni. Baba, karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Chepta.
Ongea tutumie hiyo. Hiyo kwa hapo.
Sasa hii msichana yangu nilimletanga hapa akiwa mdogo, sababu huku bado tulikuwa naishi Transmara, unajua mashule siko mbali.
Right. Akiwa mdogo.
Nikasema wacha aingie hapo kwa maango yake Aweze kusoma.
Aweze kusoma.
Msichana nimemsomesha mpaka amemaliza. Amefanya university. Amepita. Sasa walianza kujuana na hii kijana. Hapo wakati kujuana na hii kijana, sijajua kama wameelewana, kama msichana amefanya nini. Amekuwa
Mjamzito.
Mjamzito. Sababu huyu msichana akakuja huko nyumbani. Sijajua mwenendo zake vile iko. Kaona anaanza kuendaenda hivi. Nikamtafutia pesa. Akakuja hapa kwa maango za.
Maango zake.
Akaniambia anaenda shule. Nikamwambia wakati hiyo ilikuwa ni corona. Nikamwambia hakuna shule saa hii, wakati ya corona unaenda shule? Hiyo unanidanga.
Unanidanganya.
Kumbe alikuwa ananiogopa. Sababu alikuwa amekuwa
mjamzito.
Mjamzito. Hapo alifika hapa, mimi nikamtafutia fare. Nikamwona hakuna haja, anaweza kujifikiria vibaya. Nikasema wacha nimtafutie fare, akakuja kwa maango zake hapa. Hapo Edna alikaa akajifungua. Nikakuja kusikia Edna amejifungua.
Amejifungua.
Kujifungua, hapo na hapo akaenda kwa hiyo Hiyo kijana.
kijana.
Amekaa hapo, kuna mtoto yake aligonjeka. Alichomwa sindano. Kaambia mama yake, kama uko na pesa, umtumie. Umtumie. Labda mimi anaweza kuniogopa. Unajua.
Okay, sijaweza kushika hapo. Mtoto wa Edna aligonjeka?
Aligonjeka, kuna mahali alichomwa sindano, sasa ikaleta nini?
Ikaleta usaha.
Usaha. Sasa akasema hana pesa ya kumpelekea hospitali.
Hospitali.
Sasa nikajadiliana na mama ya kwangu, nikamwambia umtumie pesa, aende achukulie mtoto hospitali.
Hospitali.
Hapo mtoto Edna akapona. Kuna simu yake iliharibika. Akasema nataka hiyo simu tengenezee kwa 1500.
500.
Nikaongea na mama, umtumie hiyo pesa atengeneze hiyo simu. Nilianga ilikuwa anasomea kwa university. Hapo na hapo, hiyo mtoto tangu siku hiyo alianza kunipotelea. Simu yangu hana, namba hakuna. Nikaanza kutumana kupigia mama, mama ya huyu. Enda unitumie watoto waende mpaka kwa Edna, hata anipatie namba, kwa sababu alikuwa anapendanga kunipigia si. Akipata shida aniambia, "Oh baba, leo nataka shilingi 200, 500." Tunasaidia ye.
Mnamsaidia.
Tangu sasa siku hiyo, Edna amenipotelea mpaka saa hii, mimi nasikia naambiwa ati hiyo mama akiulizwa anasema ati ako Kisii. Anafanya kazi Kisii.
Kisii.
Sasa mimi najua hii mtoto ako wapi? Ako Kisii. Mimi nikakaa tu huko Transmara pale na, yaani Narok pale nalima. Basi, imekaa, hata hiyo kijana hanipigii simu. Imekaa, baada sasa shida pale imeenda kukua, ndio ameanza kunikumbuka kwa simu.
Kwa
simu. Hata hiyo kijana hajai kunipigia simu tangu aniambie Edna ameenda sehemu za ng'ambo. Ananyamazia. Ananyamazia tu. Najaribu hata kuambia maanko zake, yaani hata nyinyi huyo mtoto hawezi kuwapigia simu. Maanko yake wanasema hata simu yake hata hajawahi kutupigia.
Kuwapigia.
Hajawahi kutupigia simu. Hajawahi kutupigia simu. Nimevumilia na kasa mama ya huyu. Si tutafute siku hata tuende hapo Kisii. Tuchunguze tuone baadhi pale huyo mtoto anafanya supermarket. Kwa sababu mama anasema anafanya supermarket.
Supermarket.
Sasa imefika katikati juzi juzi, shida ndiyo imekuwa.
Naanza kupiga simu, Edna ni mgonjwa, ako hospitali sehemu za ng'ambo. Nikauliza kumbe hii watu walifanyia mtoto wangu mpira kwenda kumuuza sehemu ya ng'ambo na hawaongei ati ameenda sehemu za ng'ambo. Wananyamazia.
Nyamazia.
Hapo na hapo wameona shida imekuwa, ndio sasa wameanza kustuka kujua simu zangu siko. Juzi hiyo kijana alinipigia simu. Nikamuulizia nani amekupa hizi namba. Eh? Hata sasa niende hiyo ndiye ananiflashia. Nikamuulizia nani amekupa hizi namba. Akaniambia ni Dominic ameni. Nikamwambia ni sawa, ni Dominic amekupa yeye. Leo ndio umeanza kunikumbuka ati ya kwamba kuna shida. Eh? Tangu zamani mtoto amekaa nje mwaka mmoja, saa hii anaenda tena kuruka mamiezi. Mbona hujai kuniambia iko hivi? Hiyo kijana akaniambia mbona unanijibu hivyo? Nikamwambia ndio, naweza kukujibu hivyo juu niko na uchungu. Hiyo mtoto amekaa miaka zote. Hauelewi na uniambii, na sisi ni wazazi, hata maango zake pale alikuwa kwa upigi simu. Akaniambia msichana yako alisema hataki kuongea na nyinyi. Nikamuuliza kwa nini? Ati ndiye akafanya akaenda sehemu za ng'ambo.
Za ng'ambo.
Nikamuuliza wewe, si ungepiga basi simu mwambie msichana anataka kwenda sehemu za ng'ambo. Akanikatia Akanikatia simu.
Akakukatia simu.
Mimi nikanyamaza. Nikashindwa mwelekeo, ilikuwa kuna nini? Ni msichana wangu mimi nilikuwa nampenda kabisa kabisa kabisa. Kabisa. Sababu hata nikifikiria pesa ambayo nimeharibu kwa hii mtoto ni nyingi sana. Ni nyingi kabisa.
Na pengine mzee, umeweza kusema ya kwamba ulipigiwa simu na huyu kijana wakati shida imetokea sasa.
Wakati shida imetokea.
Na kuna penye umeweza kuongea kwamba Edna alimwambia hataki kuongea na nyinyi.
Edna alisema, hiyo kijana ndiye alikuwa anasema.
Na pengine ukiangalia tu vizuri, shida inaweza kuwa ni nini? Mshawahi kosea Edna hata siku moja?
Sijawahi kosea yeye hata siku moja, na ni mtoto nilikuwa nampenda sana. Akiniambia kitu huwa nasikia.
Na chanzo pengine inaweza kuwa ni nini basi, kwa sababu ya kwamba hata nilisikia akisema kwamba Edna alikataa hataki kuongea na wazazi. Ndio maana pia tunajiuliza maswali, kwa nini? Nini shida inaweza kuwa ni nini?
Hamna shida yoyote. Mimi msichana wangu nilikuwa nampenda tangu vile anakaa hapa mpaka vile amemaliza shule, mpaka ya mwisho wakati nimtumia pesa 1,000, 8,000. Kenda irrigation. Hapo sasa, sasa hapo najua mimi hiyo mtoto nilikuwa nampenda, sina shida yoyote naye. Hapana.
Na pengine kama sasa mzee wa boma pia kama baba wa Edna, uamuzi wako ni upi kwa sababu ya kwamba mtoto ameweza kupotea, ameweza kukufa. Na sasa pengine mipangilio iko vipi?
Mimi mpangilio yangu, hatuwezi kujadiliana na hiyo boma ama kuelewa. Mi naomba tu nisaidiwe mtoto yangu nione pale nampeleka,
Penye namchukua.
Penye namchukua. Na wanipatie ile mjukuu yangu wako Wako nayo.
Wako nayo.
Nifanye kushughulika na yeye ndio nione picha. Hii picha ni ya mtoto ya Sababu familia ya mtoto yangu isiende bure.
mtoto wako. Okay, na pengine mzee, kwa kusema sometimes makosa inatokeanga, pia ni watoto pia, na wanafanya uamuzi wenye si wa mpangilio. Na pengine familia ya bwana wa Edna wakipanga safari wakuje wakuongeleshe, mkae chini, muweze kuongea. Hivyo ni kusema ya kwamba hamwezi suluhisha maneno iishe?
Tukiongea na yeye, mimi nataka tukaa kuja kuongea na yeye na hiyo mzee wa Edna. Wakati ameniletea mtoto, ameingia Hapo tunakaa, hapo tunaweza elewana.
Kenya.
Sababu saa hii hatuwezi elewana saa hii na mtoto sioni. Hiyo ni kama tunaongea tu kwa giza. Mimi wacha niletee mtoto, akifika Kenya tu hivi, hatuwezi kukosana naye. Hapo tutaweza elewana naye.
So hivyo hapo mnaweza elewana na hata pia Edna aweze kuzikwa hapo kwake sasa.
Kama ataniletea.
Akishafika Kenya.
Akishafika Kenya. Hapo niko naona okay. Tunaweza ongea naye tuelewane.
Okay. Unajua pia sometimes makosa inatokeanga na unajua bado ni watoto, ndio maana waliamua pengine kujificha. Si ati nawatetea, lakini hiyo inakuanga. Makosa inatokeanga.
Inakuanga, Hiyo inakuanga.
Na ni wakati shida imetokea ndio wanajua kumbe tulifanya makosa.
Tulifanya makosa.
Sasa kama wazazi wa Edna, na pia singependa, kwa ufupi tu, sitaki niwasumbue sana kwa sababu pia mko na mauchungu. Kuna Wakenya wengi wanawatazama hapa nje. Before tuingie kwa usaidizi, ningependa muweze kupatiana ushauri kwa wasichana wenye wanatoka nyumbani ama wanatoka Kenya, wanaenda kazi nje. Yes, patiana ushauri.
Wasichana ambao
wanatoka Kenya bila kuambia wazazi ya kwamba wameweza kuenda kazi. Pengine ni nini mnaweza kuambia?
Tunawaambia mtu asipuuzie wazazi wake. Kwa maana wazazi ni wa maana. Hata Biblia inasema mzazi ni kitu ya maana kuliko chochote. Na asiyesikia la mkuu anasemanga saa zingine anaenda anavunjika guu. Sasa wakuwe na imani, wakuwe na nini, wawe wakielezea wazazi wao kila kitu. Sasa kama huyu Edina kama angekuwa amekuja karibu tuongeleshane tujue nini, hii shida ingekuwa imetokea. Ingekuwa tuko sawa. Kama unajua kifo, utaweza toka hivi ukufe. Sasa kama ingekuwa ni kifo yake ingekuwa imekuja na tulikuwa tunaelewana, ingekuwa haina shida. Sasa ni uchungu, unaambiwa kitu, mtoto hayuko, hayuko. Sasa saa hii unaambiwa ako Kisii Town anafanya supermarket. Saa hii tena, saa hii unaambiwa ako ng'ambo. Sasa si hiyo ni uchungu sana? Watoto wawe waaminifu kwa wazazi wao. Wakifanya vitu, wawe wakiambia wazazi, kama ni maelewano, waelewane na wazazi. Juu wazazi ni wa maana.
Okay, tukienda kumalizia, mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia ya kwamba Edna alisema anafanya kazi Kisii Town ya supermarket, kumbe ilikuwa ni uongo tu. Wakati Edna alipata shida, wakati saa ameweza kuumia, ndio ameweza kujua ya kwamba Edna yuko Kenya. Na ningependa kuwaambia hivi wapenzi watazamaji, before upange safari, pengine unataka kusafiri, kindly nakuomba uweze kuambia mzazi, kwa sababu ukipata shida, kumbuka ni mzazi tu anaweza simama na wewe wakati wa shida. Na tukienda kumalizia, nitakuwa nawaletea baadaye, nitakuwa nawaletea maanko zake, pia watu waweze kusikia yenye wanayo ya kuongea. Alafu pengine kama hujaweza kusubscribe, nakuomba uweze kusubscribe. Alafu pia kumbuka kuturn on the notification bell.